Letu la kwanza kabisa lilikuja kutoka kwa Ukhti Jamila wa kule Moshi. Anasema ameona watu wamekwenda makaburini, alafu fika kule makaburini wanasoma adhkari na dua nyingine nyingine. Je, hili ni jambo la kisheria? Naam, ziara makaburi ni jambo la kisheria. Yaani watu kwenda makaburini, kuzuru makaburini ni jambo la kisheria. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoweka sheria mwanzoni tu mwa Uislamu, baada ya kwanza mwanzoni aliwakataza Waislamu, alafu baadaye akawaruhusu, na siku hiyo anawaruhusu akawaambia, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha wala waqulu yani wala taqulu qawlan zura, manake zuruni makaburi, na nilikuwa nimekuruhusuni mwende makaburini mkazuru makaburi, alafu baadaye nikakukatazeni, sasa nendeni baada ya kuwa nimeshawaruhusu, lakini msiseme maneno ya kijahili, manake maneno ambayo hayafai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha maneno ya dua za kaburini, na unapozuru makaburi unatakiwa useme assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wal muslimin antum sabiquna wa nahnu qadimuna yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustakhirin as'alullaha lana wa lakumul afiyata wa inna insha Allahu bikum lalahikun. Hii ni dhikri khasa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba alipofika makaburini na nyinginezo, lakini ni dua, ni kuwaombea dua maiti, lakini si adhkar au sio kuwaomba maiti. Hilo sio jambo la kisheria, bali ni kuwaombea dua wale marehemu, kuwatakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuambia Allahumma ighfir lahum, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe ndugu zangu, ndugu zetu hawa waliopo makaburini, Allahumma arhamhum, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, tunakuomba usamaha na afya na usalama humu kwa ndugu zetu, wape kheri, lakini sio adhkari. Adhkari tumesema kwa mfano watu wakaanza kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah au alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hizi ni adhkari ma urida ani nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wakafanya adhkari makaburini, lakini dua ni jaiz. Kwa hiyo kama itakuwa ni dua hasa za kuwaombea maiti kama hizo ambazo tumezitaja, inakuwa ni sahihi. Lakini dua kwa mfano ukaanza kuwaomba wale maiti, kwa mfano wengine wanazuru katika makaburi ya masharifu, sijui mawalii, wanakwenda huko Tanga, watakwenda Kilwa, wanatembelea katika makaburi fulani Bagamoyo huko, alafu watu wanakwenda kuwaomba wale maiti. Hili ni jambo la shirki, waliyadhi billah. Na kama mtu ataitikadi kwa mfano kwenda kuwaomba wale kwamba wale maiti wale masharifu na mawalii wanaweza kumsaidia, anatoka katika akida ya Uislamu, waliyadhi, inakuwa ni shirki kubwa hiyo. Ukaitikadi kwamba wao wanaweza kukusaidia pamoja na Allah au wao peke yao. Kwa hiyo hii inamfanya mtu anaingia katika madhambi makubwa na ni shirki mbaya ambayo dhambi yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hasamei dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi mengine kwa anayemtaka, wala hapangiwi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni dua na wala si adhkari kufanyika makaburini.